Napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe, na kugeuka na kufunika kikutokacho. Nadhani unakijua. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe, maana ameshakuja na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona mavi. Ndio maana yake. Maana unapojisaidia ufanyeje? Uchimbe. Sasa zamani vyoo vilikuwa vipo jamani, waliandika asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Sasa leo ni lango la nne, lango la majira ya ajabu kabisa, ambapo sasa Mungu anasimama moja kwa moja, anatembea na wewe. Ameanza na neno hili kwamba unapoongea uwe mwangalifu, unapotembea uwe mwangalifu. Kila mmoja awe na nini? Na jembe, achimbe kabisa, afukie pale alipojisaidia. Yaani ukigundua umekosea, manake leo turekebishe. Maana sana usipoleta hati ya ile nyumba uliyotoa, nitakurudishia ile nyumba. Naifahamu?
Naifahamu.
Eh?
Naifahamu.
Yaani nisipoona hati kesho, yule anayekaa pale nitamwambia toka. Kwa sababu sio ya kwake, bado ni ya kwako. Ndio tunaanza kushika jembe hivyo. Yaani leo leo ulete hati umpe kwa jina lako, na mwingine na mwingine ashike jembe sasa hivi. Maana Mungu anapita sasa. Sawa ndugu yangu?
Nimekuwa
Leo leo nione hati. Kama ni kwa jina lake, kama ni kwa jina la kanisa, vyovyote Mungu alivyosema na wewe.
Nimekubali.
Na mwingine ushike jembe mwenyewe, huyo nitamsaidia. Kwa hiyo unajua mwenyewe ni mambo gani unaongea. Kwa mfano, kuna ambao sasa hivi hapa mnaishi kwa wasiwasi na mashaka na hofu kwa maneno mnayoambiwa ya uongo. Ushike jembe sasa hivi ufukie. Sasa hatutakiwi tena kuishi kwa nini? Kwa hofu, kwa mashaka na wasiwasi. Sawa jamani? Mungu amekuja mwenyewe mzima mzima, anatembea tembea kila nyumba. Anasema asije akaona kitu kisichofaa akafanyaje? Akakuacha. Kuna maneno uliwahi kutamka kwa mwenzako yakamtia wasiwasi na hofu. Inawezekana umesahau au unakumbuka. Leo tuchukue jembe tufanyeje? Tena sio kufukia, na ule moto ulao tena uteketeze kabisa. Sawa eh? Nanipata jamani? Maana Mungu sasa anapita anamlipa kila mmoja, asije akakuta kitu ambacho hakifai ukakosa pepo yako. Sawa jamani? Mpo? Wasiwasi, neno lolote ulilowahi kuambiwa. Kwa mfano, fahari ya Bwana iko wapi? Yeye siku hizi simuone hapa kwa sababu nimwambia anakufa any time. Nyewe wenyewe hapa. Ndio wasiwasi alionao. Ndio maana simuonagi hapa. Sasa aliyemwambia mimi nakufa achukue jembe afukie hayo maneno. Mimi sifi. Leo Mungu anapita analipa. Mimi sifi, niko hapa. Na unaona leo nimevaa majira nyeupe kabisa. Naona. I'm here to stay. Sasa twende tumwambie Mungu chote ambacho nimewahi kuchafua au kuchafuliwa Leo nafanyaje? Nafuta, halafu kinalambwa na nini? Na moto. Mahali popote nilipokuwa nakosea kosea, palambwe na nini? Na moto, ili nisikose nini? Malipo yangu. Sio vizuri naamka mapema namna hii halafu nakosa malipo. Sio vizuri bwana. Kila anayeamka mapema apate haki yake, eh? Sawa eh? Basi. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua, ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tukuzwa na kubarikiwa kwa mambo makubwa mazuri ambayo unayatenda katika maisha yetu. Tunakubariki, tunakuinua kwa sababu uko mahali hapa siku ya leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Kwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, tunakupenda kwa kuwa unasema nasi kila itwapo leo. Tunakushukuru kwa kuwa unatutengeneza kila itwapo leo. Baba, niseme nini kama sio kushukuru kwa kuwa ni Mungu unayetisha. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Tuko tayari kuondoa takataka zote ambazo tumekuwa tukiachilia mahali hapa sisi wenyewe au majumbani kwetu au kazini kwetu au mashambani kwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa siku ya leo, utamwamwezesha. Baba, tuko tayari kuachwa, tunakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa damu yako. Shika neno uliopewa neema kubwa ya kutisha. Unajua ni hivi, hilo neno hilo anza nalo ndio linatufaa. Usipende kila siku kuanza na neno umebarikiwa, umeinuliwa. Yaani Mungu anaposema jamani, ndio nimekuja ila ondoeni hiki, hiyo ndio unatakiwa ushangilie zaidi. Sawa eh? Ina maana anatupenda, ndio maana yake. Sawa si sawa jamani? Ina maana anatupenda kwa sababu angalia hata katika Mithali 3:12 neno linasemaje? Mithali 3:12 anasema hivi, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendavyo. Sawa? Kwa hiyo ina maana Mungu anatupenda, anataka tupate haki. Haya, furahi sasa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu. Tunakushukuru kwa upendo wako kwetu. Jina lako litukuzwe, Mungu wa mbinguni, kwa kuwa hutaki kuona uchafu katika maisha yetu. Uko tayari kutulipa mambo makubwa. Asante Baba wa mbinguni, kwa kuwa ni saa ya kutuelekeza yatupasayo kutenda, nasi tuko tayari ili majira inayosimama leo iweze kuwa ya faida na baraka kwetu. Asubuhi ya leo tunapaza sauti kukushangilia, maana umeonekana kwetu kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. Sasa ngoja nikwambie ni kwa nini bado kuna mambo mabaya mabaya yalikuwa bado yanaonekana kwetu. Kuna vitu vilitunzwa na moyo, leo lazima viondoke, ili majira inayosimama leo hivyo ni majira ambayo kwa kweli kila mmoja atafurahia wokovu. Katika Isaya 26:13, 15 unajua kabisa neno linavyosema kwamba Bwana, mabwana wengine bado wanatutawala. Sasa leo hawavuki hawa wengine waliokuwa wanakutawala. Mabwana ukoo, kabila, lugha, jamaa, dunia, ulimwengu, dini, dhehebu au uliowahi kupendana nao hawatakutawala tena. Lazima umwambie Mungu hao wanatoka, kwa sababu kuna kipindi wanakuletea ndoto za zamani. Sasa hatutaki tena wote ndoto, tunataka uone ono ambalo linakuonyesha huko unatembea na nani? Na Mungu mwenyewe. Isaya 26:13 na 15. Yaani bwana mwingine yote tofauti na huyu aliyekuja, aliyekuwa anakutawala leo lazima aondoke. Kwa sababu kuna majira ya ajabu sana yasimama leo. Lazima tuitengenezee mazingira kwanza. Mnanielewa? Sasa mwambie Mungu kuna ambao nilikuwa nawapenda bado wanajirudia rudia. Bado ndoto za zamani zinakuja, sizitaki tena. Kuna vitu ulikuwa unavipenda zamani kama vina reflect tena kwenye mind, na maana vimetunzwa kwenye moyo. Leo lazima vilambwe na moto moja kwa moja.
Sawa eh? Nataka nisikie sauti yako kabisa kama umenielewa. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya wema wako. Tunakutukuza Mungu wa rehema. Siku ya leo mabwana wengine ambao walikuwa bado wanatutawala, lazima wafutike moja kwa moja. Hata siku zilikuwa bado zinatutawala, majira ya Gregori ilikuwa bado inatutawala. Leo lazima iungue kabisa moja kwa moja kwa damu ya Mungu mwenyewe. Magonjwa yalikuwa bado yanatutawala, umaskini, kuishiwa na ufukara ilikuwa bado vinatutawala. Baba wa mbinguni, huzuni alikuwa bado anatutawala, kuugua alikuwa bado anatutawala. Leo lazima walambwe na moto kwa damu ya Mungu mwenyewe. Baba wa rehema, Baba wa mbinguni, wasiwasi na mashaka na hofu walikuwa bado wanatutawala. Leo lazima waungue, wateketee. Tunakushangilia maana Mungu wa rehema mwaminifu, unapita wewe mwenyewe na moto unao ukiwateketeza kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Yes. Ngoja nikwambie, yaani hili neno la Isaya 26:13 au 15 iko very strong kwa kweli kweli. Lazima kila mmoja, hasa wale ambao mna satellite dish, yaani unakuwa tempted kuangalia zile TV stations ulizokuwa unaangalia zamani zenye gospel music, eh? Sijui mnanielewa? Ukipitisha namna hii macho hayatoki. Ina maana ni Bwana ambaye bado anatawala. Kuna mahali upapenda Mungu wakati wa ujana, lakini kwa sasa hivi umeenda sehemu nyingine. Lazima leo, kwa majira ya leo, ndio jembe lenyewe linapita linafukia hayo ili usiyaone tena. Mnanipata jamani eh? Kuna nyimbo tulizipenda zamani. Zamani kwa majira hiyo ilikuwa sio dhambi, ila sasa hivi ni kosa. Sijui mnanipata eh? Kuna style fulani hata ya mavazi uliipenda zamani, ila kwa sasa hivi yani ili uonekane unatembea na Mungu lazima hiyo style ufanyeje? Iache. Ndio hayo tunayoongea, mabwana wengine waliokuwa bado wanatutawala. Si mnanipata jamani? Kuna lugha zamani ulikuwa unaipenda. Kwa mfano kama sisi tunaoshika mic hapa, kuna lugha ya kizazi cha tatu na kizazi cha nne tulikuwa tunaipenda, lazima ifanyeje? Iondoke, maana tuko na Mungu sasa. Kuna style ya mahubiri tulikuwa nayo, lazima ifanyeje? Iondoke. Hao ndio mabwana waliokuwa bado wamejikita wapi? Kwenye moyo. Usifikiri ni dhambi tu, ha? Amekuja mwenyewe sasa. Lazima tukubali lugha yake, lazima tukubali ushauri wake, lazima tukubali hekima yake, lazima tukubali majira yake, kutembea kwake, lazima tukubali. Mnanipata mpaka hapo jamani? Kwa hiyo mabwana hawa ni wengi, ni wengi, lazima leo waungue. Majira ambayo itasimama leo, utaelewa kwa nini nimeanzia huko. Hata wewe utakubali kwamba ilikuwa lazima tupitishe fagio fagio kwanza iondoke. Hivi umemsikia Bill Gates alichosema kwamba nilikuwa na fedha ambazo nilikuwa sijui nizipeleke wapi, nimeamua kuja hapa zilete. Unafikiri atakwambia nimekuja kuhiji? Hawezi kusema hivyo, hawezi kutamka hivyo. Yeye atasema tu nilikuwa na fedha, kwani umekuja sasa? Umeelewa? Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tunafagia fagia, maana huu mwezi wa Adari wanakuja wengi tu. Sasa na wewe upate share yako, na wewe upate share yako, nasema. Lakini kabla ya kupata share ufanyeje? Ufagie kwanza. Unanipata eh? Sawa jamani. Kuna jambo ambalo zamani ilikuwa ni ufunuo, sasa hivi limeshageuka kuwa nini? Andiko, kulingana na mahali tulipofika. Lazima uliache. Sawa sawa sawa. Kuna mambo wakati tuko kizazi cha nne yalikuwa super, lakini sasa hivi tumeshaenda wapi? Mbali. Lazima tukubali kuyaacha. Nasemaje? Sasa nataka nione ukiwasha kabisa mpaka kichwa unakandamiza namna hii chini, ili mabwana